Wa mazoezi Mo Simba Arena. Lengo ni kufanya mazoezi kwa namna moja ama nyingine, kujiandaa na mchezo wa kirafiki hapo kesho. Mchezo utapigwa majira saa 1. Ni kikosi cha Wekundu Msimbazi hiko, nilikwambia mara kwanza, wapo hapa kwa ajili ya kuja kujifua kwa namna moja ama nyingine. Naona Che Malone, namuona na baadhi ya nyota wengine wakiwa nao pia wameshaweza kufikia hapa, ndo gari hilo likiwa linajisogeza moja ama nyingine, sasa likiwa lipo tayari kabisa kwa kushuka kwa wachezaji. Tusogee pale pale ili tujue nini ambacho wachezaji ambao walioweza kuwasili kwa hapa katika uwanja huu wa mazoezi. Namuona Moses Phiri, naona baadhi ya nyota wengine wakiwa nao pia wameweza kuwasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa mazoezi wa Mo Simba Arena. Ni kikosi cha Simba hiko sasa wakiwa wameshaweza kuwasili na hapo sasa wakiwa wanashuka sasa baada ya kufika hapa katika viunga hivi vya uwanja huu. Wanamwona kocha Robertinho huyo sasa akiwa ameshawasili, kocha msaidizi huyo sasa, namuona huyo kocha Daniel Cadena, kocha wa magolikipa na naona baadhi ya nyota wengine. Huyo ni kocha, huyu ni kiongozi, ni pia huyu ni kiongozi, huyu namuona ni meneja, naona hao madaktari huyo pia akiwa naye anashuka katika maeneo haya ya uwanja wa mazoezi wa klabu ya Simba kuelekea siku ya Simba Day. Huyo ni Fabrice Ngoma, huyo ni Kibu D, Kibu Dennis naye pia akiwa ameshuka hapa. Huyo ni Kennedy Juma, huyo namuona John Raphael Bocco, namuona yule ni daktari Kennedy Juma huyo akiwa ameambatana naye pia akija hapa katika viunga hivi vya uwanja wa mazoezi. Huyo ninamuona Will Andre Onana pamoja na Che Malone Fondoh naye pia akiwa wamesha wasili hapa katika viunga hivi uwanja wa mazoezi. Kwa wachezaji hawa wawili, hii ni mara yao ya kwanza. Huyo ni Saido Ntibazonkiza naye pia ameshawasili hapa akiwa anazungumza maneno mawili matatu na mbeba mizigo. Huyo ni Mohamed Musa Zanzibar Finance. Huyo ni Feruzi golikipa nambari 3 kikosi cha Wekundu Msimbazi, naye pia yupo hapa akiwa amekuja kufanya training ya kuelekea siku ya kesho Simba Day, ambayo imebaki tu masaa machache kuelekea siku hiyo ya kesho. Hapa ni uwanja wa Mo Simba Arena kwa ajili ya kupasha misuli, kuweka misuli sawasawa kuelekea siku ya kesho, siku ya Simba Day. Huyu namwona Ali Salim, golikipa nambari 2 kikosi cha Wekundu Msimbazi, huyo Ali Salim naye pia akiwa ameweza kuwasili hapa katika viunga hivi vya Mo Simba Arena. Baadhi ya nyota hao wakiwa wameshaweza kufika hapa. Huyo ni Tobias, ni idara ya habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa na yeye ameshaweza kufika hapa.
Utaniambia.
Mohamed Hussein akiwa naye pia ameshawasili hapa katika viunga hivi vya Mo Simba Arena. Huyo ni Gibson Manuke akiambatana na Mohamed Hussein M15 Shabalala. Kule kwa mbali kabisa namuona huyo ni Shaban Idi Chilunda Mudhamiru Yasin kule akiambatana na Gibson Manuke. Hii ni kwa mara yake ya kwanza kabisa Chilunda kufika katika viunga hivi vya Mo Simba Arena. Kuja kule namuona Duchu kwa mbali kabisa namuona Duchu naye pia amewasili hapa katika viunga hivi. Namuona Daniel Cadena akiwa anapanga vitu vyake sasa kwa ajili ya nini. Namuona Chilunda anapiga dua kwanza hapa kabla hajaingia ndani, kabla hajaingia kwenye pitch anapiga dua kidogo kumshirikisha Mungu kile ambacho anachokifanya. Namuona Daniel Cadena akiwa anapanga Inonga Baka naye pia yuko hapa akiambatana na Swaiba hake Sai Sai Kanuti naye pia akiwa ameambatana hapa. Ni bonge la mtu, amepanda hewani futi 6 na pointi 2, huku namuona Moses Phiri angeambatana na Kazi. Huyu ni mchezaji mpya naye pia akiwa amewasili katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi. Huyu ni Aubin Kramo. Kule namwona Nasor Kapama, huyu sasa ndiye Kazi yule mara ya kwanza niliyekwambia kidogo ulimi uliteleza. Huyu ni Kazi, alikuwa anakipiga kwenye kikosi cha Geita Gold kule Geita, na huyu sasa ni Aubin Kramo hapo akiwa naye pia anamshirikisha Mungu kwa kile ambacho anachoenda kukifanya katika pichi hii, anamshirikisha Mungu, naomba dua. Haya, sasa huyo akikanyaga pitch kwa mara yake ya kwanza kufika katika maeneo haya ya Mo Simba Arena. Ni kikosi cha Simba hiko pia ikiwa kimefika hapa kufanya mazoezi, huku namwona Chota Clatous Chama, huyu hapa mwamba pamoja na Peter Banda wakiwa wamewasili hapa. Huyo ni Chama akiambatana na Peter Banda. Huyu ni Luis Jose MIQUESSONE naye pia huyu hapa ameshawasili hapa. Hii ni kwa mara yake nyingine tena kufika katika viwanja hivi. Papo awali alishawahi kufika hapa na akaitumikia Simba na baadaye akaondoka akaenda Al Ahly kule nchini Misri. Sasa anaingia Chama huyu hapa sasa, akiwa na yeye anakanyaga pitch pale na huko akizungumza moja ya waandishi wa habari ambao walioweza kufika hapa. Huku namuona Shomari Kapombe naye pia amewasili hapa, viatu vyake vya orange vinashawishika kwelikweli, vizuri kwelikweli. Huyo sasa ni Shomari Kapombe naye pia amefika hapa. Huyo hapa ni Giannis Otos Baleke, ni Mkongomani huyo, ni mshambuliaji tishio kwenye kikosi cha Simba, naye pia akiwasili hapa katika viunga hivi vya Mo Simba Arena. Nadhani huyu atakuwa ni mchezaji wa mwisho kwenye gari hili ambalo walioweza kufika hapa hii leo, na hapo sasa wakiwa wanaanza kucheza ule mchezo wa kufanya mazoezi kuelekea siku ya Simba Day ambayo siku hiyo itahitimishwa hapo kesho majira ya saa 1 kamili za usiku. Nikwambie tu kwa haraka haraka baadhi ya nyota ambao wengi walioweza kusajiliwa kwa dirisha hili kubwa msimu huu 2023 2024. Simba wote hapa wapo na kikosi cha wachezaji wote wameshaweza kufika hapa. Watu wote ambao walioweza kusajiliwa kwa msimu huu na wale ambao waliokuwepo katika misimu iliyopita, wote hao wamekuwepo. Kwa pale namuona Moses Phiri, Luis Jose MIQUESSONE, Chota Clatous Chama, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Shaban Idi Chilunda, yule Kazi namuona mwingine na baadhi ya nyota wengine hao pia wameshafika hapo. Ni wamekana kimafungu mafungu. Wamekana kimafungu mafungu, huku akiwa Daniel Cadena akiwa anawaelekeza kile ambacho wao wanapaswa kufanya. Nikwambie tu kwa haraka haraka, huyu Cadena ni kocha wa magolikipa na pia alishawahi kuwa klabu ya Azam wana lambalamba, lakini pia akasema hapana, inatosha sasa kwenda kuitumikia klabu ya Simba. Kule kabisa namuona kocha Robertinho Oliveira naye pia akiwa na kikundi cha wachezaji ambao ameamua kuwatenga, wako pembeni, wanacheza ile open press. Open press tafsiri yake ni unagusa mara moja alafu unaachia pass, yani hutakiwi kuwa na mpira muda mrefu katika mguu wako, unagusa unaacha. Inaitwa open press. Kule namuona kapte, namuona Kennedy Juma pamoja na Kibu Dennis Prosper pamoja na Gibson Mwanuke, Mudhamiru Yasin akiambatana na kocha msaidizi pamoja na kocha mkuu wa kikosi hiki cha Simba Robertinho Oliveira. Na kundi la pili huku namuona Nasoro Kapama akiambatana na Metacha Duchu na pia akiwa amefika hapa, nao pia wanacheza ile open press. Namuona beki Kisiki, beki Kitasa akiambatana peke yake, beki Namuona beki Che Malone aliko peke yake na pamoja na Will Andre Onana, wao wakiwa wanacheza ule mpira wa piga mara moja alafu mwingine wache. Namuona kule yuko Che Malone pamoja na Will Onana. Kwa mbali kabisa bado sijamuona Aubin Kramo. Naona kama vile Bado hajaamua kuingia ndani kupasha misuli, pamoja na Fabrice Ngoma, wao wamekaa kwa pembeni kidogo pale wakiwa wanafunga funga viatu, wanajiandaa kwa moja ama nyingine. Peter Banda naye pia kama amepumzika hivi, sijui mwili wake hauko sawa, huku namuona Daniel Cadena akiambatana sasa na baadhi ya wachezaji hao. Hawa ni wachezaji ambao wamesajiliwa. Huyo ni Nasoro Kapama, msimu huu alikuwepo pale, namuona na Duchu huyo amesajiliwa. Naona kama vile wapo kwenye majaribio, ni kama vile wanafanyiwa mazoezi mepesi mepesi kutokana na majeraha ya misuli ambayo inayowasumbua kwa hivi sasa. Daniel Cadena nilishia kwa kusema kwamba alishawahi kuifundisha klabu ya Azam wana Lambalamba, na baada ya hapo sasa akaelekea kwenye kikosi cha Simba.